Serikali itawajibika kwa wananchi. Serikali itawajibika kwa wananchi. Na tukisema serikali maana yake tunaanzia kwenye mjumbe sijui wa chini huku, au tunaanzia serikali ya mtaa, tunakwenda wilaya ni mpaka serikali kuu. Kwa hiyo serikali ndio inatakiwa kuwajibika kwa nani? Kwa wananchi, na sio wananchi kuwajibika kwa serikali. Hapana. Sasa mambo mbalimbali, madhila mbalimbali, mazuri mbalimbali yaliyoko katika jamii, serikali ndio inawajibika kwa hawa wananchi, iandae mambo mazuri kuwaletea wananchi. Wakiwa na jambo lolote bali linalowakwaza, serikali ndio iangalie namna ya kutoa tatizo hilo. Serikali imeweka utaratibu, watu wa chini ndio waanzishe. Na alhamdulillah michakato yetu ya matatizo yetu ya hapa tumeona jinsi yalivyoanza tokea chini. Tunakwenda ngazi kwa ngazi kwa ngazi kwa ngazi mpaka yanafika juu. Yakifika juu huko hatutegemei tena kusema eti serikali haiwezi kuondoa tatizo letu linalotusumbua hapa la madada poa, kwa sababu serikali inawajibika kwa wananchi na sio sisi wananchi kuwajibika kwa hiyo serikali. Kwa maneno hayo, ni wazi kuwa kero wanazopewa serikali kama serikali kutoka kwa wananchi, wao ndio wanawajibu wa kwanza wa kuziangalia, kuzitazamia na kuhakikisha wanazitatua kero hizo. Na bila kufanya hivyo, basi maana yake serikali hiyo itakuwa ina matatizo na wananchi wake. Ilhali sisi Tanzania hatutegemei kabisa kuona tatizo hili ambalo ni linatusumbua hapa litakuwa ni tatizo endelevu kwa kusema serikali imeshindwa kulishughulikia ipasavyo. Hatutegemei hivyo. Nimalizie kwa muda dakika zangu 10 hizi 5 nilizonazo hapa kulizungumzia jambo la wajibu. Sasa tumeona usalama unavyotakiwa kuwepo na Muislamu anavyotakiwa kuangalia Uislamu, kuhakikisha Uislamu unapatikana, na tumeziona haki kama haki nilivyozielezea kwa uchache, kwa sababu sisi sio wataalamu sana wa mambo haya. Lakini pia nizungumzie kwa mukhtasar, pia sio kwa upana, kwa sababu tunaendelea kujihami kuwa sisi sio wataalamu. Wajibu kama wajibu wa kila mwananchi, wajibu wa Muislamu kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maamrisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Huo ndio wajibu wa kila Muislamu kutekeleza hayo. Akitaka asitaki, lazima ayatekeleze hayo kama Muislamu, ni wajibu wake. Lakini tuangalie pia wajibu kama mwananchi, sio kama Muislamu, kwa sababu eneo letu hili tupo wananchi, hatusemi kuwa ni eneo la Waislamu, la Wakristo ama la watu gani. Wajibu wetu ama wajibu wa raia kwa mujibu wa taratibu na haki na katiba yetu, tunafahamu ya kwamba raia kama raia ni mtu anayetambulika kisheria, anayetambulika kisheria kama mwananchi wa nchi hiyo. Sheria inakutambua kama wewe ni mwananchi wa nchi hii mpaka uitwe raia. Kwa hiyo kama wewe ni raia, maana yake lazima utambulike na sheria, utambulike kisheria na kwa mujibu wa sheria zetu utambulike kwa wewe ni mwananchi halali. Lakini pia raia ni mtu mwenye haki na wajibu. Kwa hiyo sheria inakutambua, sheria ya nchi inakutambua kama wewe ni raia wa nchi, lakini baada ya kutambulika kuna haki na wajibu ambao pia wewe unao. Tumezitanguliza haki kama haki tulivyosema huko nyuma, lakini sasa tuangalie kwa uchache wajibu kama wajibu. Wajibu wa kwanza katika katiba yetu, kila raia ana wajibu wa kutii sheria za nchi. Sheria za nchi, kila mwanadamu, kila Mtanzania anawajibika kutii sheria za nchi. Sheria ya nchi simply ni kusema katiba. Na ukishasema katiba, hiyo umeshasema sheria ya nchi. Lakini sheria ya nchi bado ndio zinapanda kwenye pale madaraka yalipotoholewa kwenda katika sehemu zingine nyingine nyingine, kama kwenye bunge huko, na inarudi chini mpaka kwenye Serikali zetu za mitaa huku pamoja na sehemu zingine. Hizo ni sheria zinatakiwa zitiiwe na kila raia. Kwa hiyo sisi kama raia wa eneo hili la Kijitonyama tunapaswa kutii sheria tuliyojiwekea ya kuhakikisha usalama utakaoleta ustawi mzuri wa eneo letu, lakini heshima na adabu kwa vijana wetu ama watoto wetu wasio wamekutokea katika mazingira mabaya ama kuwa na heshima mbaya. Huo ni wajibu wa kwanza wa kila raia. Wajibu wa pili, kuilinda katiba ya nchi yenyewe. Katiba yetu kila Mtanzania ana wajibu wa kuilinda. Sasa tukisema hivi, wote mnafahamu namna gani ambavyo katiba inatakiwa ilindwe na mambo ya kisiasa yanavyokwenda. Sisi hapa msikitini hatuzungumzi kisiasa na wala sio wanasiasa na wala hatuyajui hayo, hivyo hatuwezi kuyazungumzia hayo. Karibu inshallah khair. Hatuyazungumzii hayo, bali sisi Waislamu kama Waislamu, mamlaka yetu tuliyopewa na Qur'ani, tunapaswa kulinda katiba ya nchi yetu, kwa maana ya kuwa ndio tunalinda wale wenye mamlaka kama tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wajibu wa tatu wa kila raia wa nchi ni kulinda mali za umma. Mali za umma tunazijua, na sisi hapa hatuzungumzii masuala hayo. Kwa hiyo tunatakiwa tujue tu kwa tunawajibika kulinda hizo mali za umma. Pia wajibu mwingine wa kila raia ni kuhakikisha analinda taifa lake, na hii ni sehemu kubwa, sehemu pana. Sisi kama Waislamu huko kwetu tunalizungumziaga mara kadhaa kwenye hotuba zetu za Ijumaa ya kwamba nchi kama nchi, kila Muislamu anatakiwa awe wa kwanza kuhakikisha usalama wa nchi, kwa sababu kwenye usalama ndiyo kuna haki. Kama hakuna usalama, haki hakuna. Na Muislamu ndiyo mtu wa kwanza anayetakiwa kuhakikisha usalama unapatikana katika jamii. Kama tunaona kuna chembe chembe za kuvunjika, kukosekana kwa amani ya nchi kama nchi, Muislamu anatakiwa atoe taarifa haraka ili ule ulinzi wa taifa lake uwepo, uwe imara, kwa maana ustawi utakapobakia usalama hapo ndio haki za kila Muislamu, kila Mtanzania zitaendelea kupatikana. Kwa hiyo tunalizungumzia sana kwenye hotuba zetu za Ijumaa hili suala la ulinzi wa taifa, lakini pia hapa tunalidokezea kwa maana tujue katiba yetu Waislamu inatutaka kulizingatia hilo pia. Lakini wajibu mwingine wa kila raia ni wajibu wa kufanya kazi. Lakini kama tulivyosema huko nyuma, sio kila kazi kazi, kazi halali, sio kazi haramu. Kazi halali ndio tunazotakiwa kufanya kila raia wa Kitanzania. Sasa kwa mujibu wa katiba hatujui kazi gani ni halali, kazi gani ni haramu, katiba yenyewe ndio inajua. Sisi tumesimamia kwenye miongozo ya yale ambayo tumeyazingatia na kuyatoa hapo mwanzo. Na wajibu mwingine wa sita katika katiba yetu, wajibu wa kila raia kuheshimu haki na uhuru wa wengine. Kuheshimu haki na uhuru wa wengine ni wajibu wako kila Mtanzania. Unafanya biashara yako, unahisi haki na uhuru wa mwingine unapatikana hapo? Kama unapatikana, basi endelea na hiyo, itakuwa ni kazi halali. Heshimu haki na uhuru wa watu wengine. Ndugu zangu Waislamu, mambo hayo ukiangalia unaweza kuona ni machache. Yaani wajibu wa kila raia, kuna wajibu 1 2 3 4 5 6 6, kuna dondo nani nukta 6, kwa hizi ndio wajibu wa kila Mtanzania. Lakini ukiangalia wajibu huu ni mambo mapana sana ambayo yakianza kuzungumzwa ama kuandikwa basi itachukua muda mrefu sana, hakuna hatu anayeweza kutambua atachukua kwa muda gani, lakini mambo mapana sana. Katiba imeandikwa kifupi, na sisi pia tunawajibika kuyazungumza na kuyasema kwa kifupi kama tulivyoelezewa hapa, ya kwamba huu ndio wajibu wa kila mtu. Wajibu wa mwisho ni kuchunga haki Na uhuru wa wengine. Huo ni wajibu wako. Usipoangalia haki na wajibu wa mwenzako ukaendelea kufanya tu hivi hivi kiholela holela, maana yake sio raia mwema. Na kama sio raia mwema, basi naamini tokea huku chini, sheria kuanzia chini, serikali ya mtaa mpaka kupanda ngazi za juu mpaka huko juu kwa mtendaji, sio mpaka serikali kuu, lazima itakusimamia wewe kama sio raia mwema na itakuhukumu kisheria. Kwa hiyo kila mwanadamu, kila Mtanzania achunge uhuru na haki wa watu wengine. Usipochunga uhuru na haki wa watu wengine, wewe sio raia mwema, na kama sio raia mwema, sheria itafuata majukumu yake. Nimalizie maneno yangu kama kile kichache nilichokiandaa kwa maneno yafuatayo. Kuna umuhimu mkubwa wa kujua kila Mtanzania na kila Muislamu kujua ibara ya 29 kifungu cha 5. Narudia tena kama nitakosea na kuwa nakosea, lakini sababu sio mtaalamu wa mambo hayo. Ibara ya 29 kifungu cha 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imempa kila mtu wajibu wa kutenda na kuendesha shughuli zake kwa namna ambayo haitaingilia haki na uhuru wa watu wengine au maslahi ya umma. Nairudia kipengele hichi nifunge mazungumzo yangu. Ibara ya 29 kifungu cha 5 inasema hivi: imempa kila mtu wajibu wa kutenda, kufanya, maana yake kusimama barabarani, kujiuza, sijui kufanya, imekupa uhuru, endelea. Wewe unaye mkulima, imekupa uhuru wa kutenda. Wewe mzungumzaji, mwanasiasa, imekupa uhuru wa kutenda na kuongea, zungumza. Wewe shekhe, umepewa uhuru wa kutenda na kuzungumza, zungumza. Kila mtu amepewa uhuru, ana wajibu wa kutenda na kuendesha shughuli zake kwa namna ambayo haitaingilia haki na uhuru wa watu wengine au maslahi ya umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.